So ziko biashara ambazo hazina ushindani kabisa katika mitandao ya kijamii huko online. Tumezoea kukuta mabiashara, kila mtu anauza nguo, kila mtu dalali wa magari, kila mtu anauza viwanja. So, kuna biashara ambazo hazina kabisa ushindani, na kama leo hii unataka kufanya biashara mtandaoni, unataka kuanza, hizi ni mojawapo ambazo unaweza kuanza nazo and easy money, trust me, easy money. Kwa sababu moja, haina ushindani; mbili, kuna ambazo nitakupa idea zake hazihitaji capital, zero capital. So biashara hizi watu hawazifanyi kwa sababu gani? Tanzania tumezoea au Afrika Mashariki tumezoea kufanya kitu ambacho wengi wanafanya, okay? Tumezoea kufanya vitu ambavyo wengi wamezoea kuvisikia, familiarity. Now, wewe nikupe idea, biashara idea ya kwanza, usafi wa manyumbani, okay? So usafi wa majumbani personally, kuna wakati nahitaji mtu aje kwa sababu ya vumbi, madirisha, sijui yasugue nini, safisha ukuta and all that. Na end of the day tunaishia kuwacheki akina mama wa mtaani, "Mama, njoo nisaidie nifanye usafi, ni shilingi ngapi? Nitakulipa shilingi kadhaa," right? Lakini ingekuwa mfano ni wewe unafungua akaunti leo mtandaoni, unaanza kufanya kitu hicho, unaanza na shilingi zero, unaanza kutengeneza a lot, a lot of money. So idea number one ni usafi wa majumbani. Idea number two ni delivery, nitume popote. Okay? Watu umesikia siku hizi wanatumia mizigo Mwanza, Dodoma, Shinyanga, Arusha, Moshi. So wewe unachokifanya, kazi yako ni kumuensure mtu kwamba mzigo ulikonunua ni legit na wewe umeupokea personally, unautuma au una anyway, anyhow, kitu kaa hicho. Au cha pili, wewe unamtafutia mtu mzigo masokoni kwa Makariakoo, si wapi, unamtafutia mzigo unamtumishia. Hiyo inaitwa nitume popote delivery. Au mtu kalipia mzigo wake somewhere, wewe unachokifanya unahakikisha unamfikishia nyumbani. Wewe unaongea na mwenye duka na yule alionunua mzigo, kazi yako ni kumfikishia ule mzigo nyumbani. Au other thing, unaweza kuwa unawahamisha watu wanaohama. Kuna watu ambao wanahama nyumba hii anahamia nyumba nyingine, so what you do, wewe unamhamisha yule mtu anayehama. That's idea number two. Now, idea number three, this is what I'm doing. Muona mimi niko na simu yangu hapa. I'm just holding it myself. I'm recording this video unaiangalia, si ndio? Hii ni kazi inaitwa kuinfluence, influencer. Influencers, nyie ndo source ya makampuni kujulikana, nyie ndo source ya bidhaa nyingi kujulikana, nyie ndo source ya brand kubwa kushika nafasi katikati ya jamii. Tanzania tuna watu kama kina Baba Levo, kina Mwijaku, kina Joti, kina Idris, wao wana influence mabidhaa kwetu sisi. Tunaenda kujua mabidhaa mengi na tunayatumia kwa sababu ya hawa influencers. Hii ni kazi pia. Tengeneza jamii yako, eh? Anza kuinfluence watu, cheza na watu, ongea na watu, ongea na watu wakuzoea. Wakisha kuzoea, tafuta nguvu ya kuwashika wale watu wote, waone nguvu yako, ile nguvu yako sasa. Watu si unawajua kuwashawishi kwa nguvu, nenda kuwaambia makampuni, mimi nina ushawishi wa watu milioni 1, so mkinilipa kwa mwezi milioni 2 naweza nikawa na influence watu. Kwa hiyo kima cha chini ambacho utakuwa unakitengeneza kwa mwezi ni milioni 2, 3, 4, 5. Influencers wadogo dogo, ukimtafuta Baba Levo sasa hivi kwa mwezi anataka milioni 8. Tafuta dada yangu Masha atakwambia kwa mwezi nataka milioni 3, milioni 2. Influence ni biashara easy money and you're making a lot, a lot of money. Biashara idea namba tatu ambayo haina ushindani kabisa mtandaoni na ina hela nyingi ni biashara ya kilimo. Yes, nisikize kwanza. Biashara ya kilimo namaanisha nini? Nyanya zinatoka Morogoro, wapi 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 huko, ndizi zinatoka wapi na wapi. Wewe unachokifanya unafungua akaunti mtandaoni, unaonyesha information muhimu, bei, misimu, maandalizi na vitu kama vile, ambapo unakuwa unacheki wateja ambao wana migahawa yao, wateja ambao wanafanyaga bulky shoppings. Kuna watu ambao wananunua, akinunua vitu shopping nyumbani kwake ananunua haswa. So unachokifanya unanunua, unakuwa unaonyesha tu kwamba mimi nina bidhaa hizi na hizi na hizi na niko shambani kabisa. I have a direct connection na shamba. Kama ulimi wewe, kama unalima, you just show people kwamba hili ndo shamba langu, nafanya greenhouse au nini na kadhalika. So ukifanya mtandaoni, ukiwa serious, mitandao ina tendency ya kufikia watu wengi sana, so you'll reach a lot of people, a huge number, ambayo end of the day wale watu wana turn out kuwa wateja wangu, kwa sababu kila mtu inabidi ale. Sioni mfanyabiashara wa nani wa mkulima mtandaoni sana sana, labda kina Kuku Farmers, lakini wengine sioni. So that's also a easy idea kwa sababu haina ushindani. Another idea ambayo unaweza kufanya kwa mtandaoni ni ufugaji. The same same kama ukulima. Ufugaji the same. Ni kuonyesha tu information muhimu. Watu hawataki wapostie kila siku kuku au bata, hapana. Information muhimu, information muhimu. Basi, umeona bei, msimu, nini, delivery na vitu kama vile availability na vitu kama hizo. Watu wanataka kuona benefits, values and all that. Watu wanataka kujua hicho kitu.
Packaging system na vitu kama vile, sawa. So ukulima pia ni sehemu mojawapo ya fursa au biashara ambayo unaweza kufanya mtandaoni ambayo ina ushindani. Another idea ya biashara ambayo unaweza kufanya mtandaoni haina ushindani ni content creator. Content creators ndo wanaobuni matangazo ya mabrand yote na makampuni yote. Wao ndo wanasema hapa mweke fulani, hapa mweke fulani, tengeneza hichi, tengeneza hichi. Na mara nyingi content creators wanakuwa pia na channel za YouTube ambako wana review bidhaa. Watachukua bidhaa, atanunua, atasema, "Jamani, nimenunua bidhaa fulani, nafanya fanya hivi na hivi na hivi, bidhaa sio nzuri, kwa hiyo usitumie bidhaa hii." Wale wanalipwa per streams, wanalipwa pia na yale makampuni kwa sababu ku review bidhaa zao na kadhalika. Kuna mtu maarufu huko mtandaoni YouTube, maarufu sana, anaitwa MKHB. MKHB yeye ana review product, ni content creators. Na content creators wanaenda kwenye mahoteli wanashuti, wanaenda kwenye kwa hiyo content creator anaweza akawa content creator akawa influencer hapo hapo, kwa sababu anaenda kwenye mahoteli anashuti, akisikia mbuga za wanyama anaenda anashuti, anajua kwambia hamna kitu pale, wanakuchora. Kwa hiyo nyie pia this is fursa. Ah, nimeenda mbio. So ya ngapi hiyo tumefika? Kuna ambayo tumeacha? Hamna tuloacha. Kufua. Kufua is another business opportunity. Watu mabachelors, watu wa apartments wanatakaga mtu awafulie. So sometimes wengine hawezi kulipia laundry machine zile. Kwa hiyo ukija na mchaji nguo moja 300 au nguo moja 500, unamfulia nyumbani kwako, unapekesha unapekesha, unamwanikia pale, unasepa zako. Is another idea. Post mtandaoni leo, account fungua, anza kupost hizo ninavyokuambia. Post tu mimi nafua, onyesha vivid content, usipost yale ma content ya kuigaiga kwa caption. Vivid content, sawa, unaposti, people will come to you. So amka, try any business, try any idea, god damn it. Hichi ni kipindi ambacho anything goes, so sky, try these ideas. Usitoke kwanza kuwa muuza nguo, muuza viatu, wameshakuwa wengi and creativity imepungua, yani soko limekuwa gumu. Kuuza magari competition ni kubwa, kuuza viwanja competition ni kubwa. Start with this, hazina competition. Okay, when your name goes bigger, utaamua baadaye uongeze biashara nyingine. Okay, so kama una idea nyingine ya biashara, andika kwenye caption hapo chini, kwenye comment I mean, andika kwenye comment hapo chini, watu wengine pia wasome. So these in few ideas ambazo nimeshare kulingana na experience na research niloifanya. I hope you love this video. If you love it, please share, like, comment, show your support basi kama una enjoy this content. Until next time, bye bye.